Mtazamaji, vifo vinavyotokana na ugonjwa wa ukambi duniani viliongezeka kwa asilimia 50 mwaka 2016 hadi mwaka 2019 na watu zaidi ya 200,000 wakafariki. Haya ni maradhi na vifo ambavyo vinaweza kuzuiwa iwapo chanjo itatolewa kwa watoto wote kati ya umri wa miezi 9 na miaka 15. Na ndio maana Wizara ya Afya kwa ushirikiano na shirika la Hazina ya Watoto ya Umoja wa Mataifa UNICEF wameanzisha kampeni kote nchini, haswa kwa kaunti 22 ambazo katika muda usio mrefu utakuwa unazijuza. Utakuwa mdahalo wetu na mwanga wetu siku ya leo kwenye taarifa zetu za NTVSasa. Studioni nitakuwa na madaktari, Daktari Christine Chege ambaye ni daktari wa watoto na vile vile mwanachama katika halmashauri ya Kenya Pediatric Association. Vile vile tutakuwa na Daktari Salim Hussein ambaye ni daktari wa afya ya msingi katika Wizara ya Afya nchini. Karibu kwenye taarifa zetu za NTVSasa. Mimi naitwa Lofty Matambo na tutakuwa tunakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Sema nasi at Lofty Matambo at NTV Kenya. Swali ndilo hili. Je, watoto wako hapo ulipo wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa ukambi, ukipenda measles? Je, watoto wako wamepokea chanjo dhidi ya ugonjwa wa ukambi, ukipenda measles? Sema nasi, nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu tunapoendelea na kipindi chetu siku ya leo. Karibu. Wizara ya Afya kwa ushirikiano na kitengo cha ugonjwa wa mataifa ya hazina za watoto nchini UNICEF, ama kote duniani UNICEF, imezindua kampeni ya kutoa hamasisho kuhusu umuhimu wa chanjo ya surua, yani measles rubella ukipenda. Utoaji chanjo hiyo ambao ulizinduliwa rasmi Jumamosi iliyopita unafanywa katika kaunti 22 zilizo na idadi kubwa ya watoto walio na ugonjwa wa surua. Katika kaunti ya Baringo inakisiwa kwamba zaidi ya watoto 86,000 hawajapata chanjo hiyo, kwani kina mama wengi hujifungua wakiwa vijijini kwa sababu tofauti tofauti. Mwanahabari wetu Ruth Munyi ana taarifa hiyo kwa kina itakayotupa msingi wa mazungumzo yetu siku ya leo.
Hii ndiyo taswira katika kaunti ya Baringo. Ni hali ya kutamausha sihaba. Hapana shaka wakazi wa eneo hili la Tiaty wanasumbukia matatizo chungu nzima. Tatizo kuu likiwa ukosefu wa vituo mwafaka vya afya. Maafisa wa afya kutoka kwa serikali na mashirika tofauti wanalazimika kwenda nyumba hadi nyumba au kufungua kambi maalum kutoa huduma kwa kina mama na watoto vijijini. Kaunti hii ni miongoni za 22 zinazolengwa wakati wa kampeni ya sasa ya kutoa chanjo ya surua. Mbali na ukosefu wa vituo vya afya maeneo haya, changamoto za utovu wa usalama na operesheni ya sasa ya vikosi vya usalama katika kukabili wahuni ni kero hapa.
Shida ni watu wamama wanazaa, wanapoteza watoto kwa sababu hakuna matibabu. Na tukapewa jina mbaya, tunasema wizi tu kwa sababu hatuna shule. Kama watu tungekuwa na shule, watu wangesoma, ndio watu wangechanuka, ndio wangejua kenye inaendelea kama watu wengine.
Part of our challenges in immunization ni kwamba mambo ya kuwafikia watoto hatujawafikia ifikie kiwango ambapo tunahitajika kama kaunti. Ndiposa tunaleta washikadau wote ili watusaidie.
Katika kaunti ya Baringo, maafisa wahusika wamefanya maandalizi kufanya kampeni hiyo wakienda vijiji mbalimbali.
But then this particular campaign is specific where we want to mop up all those who may not have got this vaccine. So we're looking out to reach all the children in this target group. And in our county, we have around 86,000 children actually, whom we are targeting, and they are distributed across the counties.
Serikali kwa ushirikiano na asasi kama vile UNICEF imezindua rasmi kampeni ya utoaji chanjo ya surua itakayoendeshwa kwa siku 10 katika kaunti 22 zilizo katika hatari zaidi.
I just want to appeal to the members of the public, parents, guardians, community leaders, religious leaders, political leaders, everybody from all walks of life to support the campaign by ensuring that we bring children aged 9 to 15 months to the vaccination points, either through the mobile vaccination centers or fixed post health posts, so that the children can receive the vaccine.
Kaunti nyingine inayolengwa katika utoaji wa chanjo hii ya surua ni Kajiado. Hapa Kajiado wanalenga kuchanja watoto zaidi ya milioni 3.
Only 1 in 5 children are vaccinated with at least one dose of measles rubella vaccine. The The unprecedented increase in the number of unvaccinated children and accumulation of susceptible children to more than 2.1 million in the ongoing COVID-19 pandemic has aided the outbreak.
Kampeni hii itazinduliwa katika kaunti 22 zikiwemo Kilifi, Mandera, Wajir, Garissa, Baringo, West Pokot, Turkana, Tana River, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet, Busia, Homa Bay, Migori, Kisii, Kajiado, Nairobi, Bomet, Bungoma, Kakamega, Narok na Vihiga. Ruth Munyi, NTV.
Na asante Ruth kwa taarifa hiyo ambayo inatupa mihimili, misingi na vyanzo vya mdahalo wetu siku ya leo. Na wengi tayari wamechangamka mitandaoni, tumeuliza iwapo mnafahamu ama je, mtoto wako ashapokea chanjo dhidi ya ukambi. Wengine wakaita shurua, wengine wakaita surua, ndio huo huo tu ukambi kwa maana ya measles. Na tayari kunao wanasema bado, mimi wangu amepata leo chanjo, Frank JK Kamau. Alafu Agwenye anasema bado sijapata Lofty, nipate wapi? Tutakuwa tunakujuza siku ya leo. Lakini kwanza kabisa asanteni sana madaktari wawili kwa kufika. Daktari Salim kama nilivyowafahamisha, Daktari Salim Hussein ni daktari wa afya msingi, Wizara ya Afya. Tuko na Daktari Christine Chege ambaye ni daktari wa watoto na mwanachama katika bodi ya muungano wa madaktari wa watoto nchini KPA. Karibuni sana. Moja kwa moja tuanze nawe Daktari Salim, kwa nini sasa hivi ndo chanjo hii mmeipatia kipaumbele na msukumo sana? Kumeshuhudiwa nini nchini Kenya? Watu wanajiuliza.
Shukran sana Lofty. Kwa siku za kabla hazijafika wakati huu ambao tumetoa hii campaign, kulionekana kwamba kuna maambukizi zaidi yametokea ya surua, na hili hasa tunaona ni kwa sababu kwamba mfumo wa afya ulikuwa umetatizika kwa sababu ya shida ya corona, na watoto wengi walikuwa hawapati chanjo ile ya kawaida yao, ambapo walikuwa wanakwenda katika vituo vyetu vya afya wakapata. Kwa hivyo kumetokea maambukizo na katika hasa hizi kaunti 22 ambazo tumezilenga sasa. So kwa sababu hii ya kutokea ndo tunataka ili tufanye hii kampeni. Pia kulikuwa na matatizo ya kwamba tunaona kwamba kwa sasa kuna wingi wa wageni, tuseme wale migrants wanaingia hasa sehemu zetu za kando katika boda. Utaangalia kama sehemu ya Somalia, sehemu ya Tanzania, wale wageni ambao wanakuja utakuta pengine sehemu zao cha mikakati yao ya chanjo si ya thabiti kama yetu. Kwa hivyo pia inaleta ule maambukizi. Kwa hivyo kuna maambukizi iliyotatizwa kwa sababu ya corona na pia wale wageni ambao wanaingia kwetu.
Naam, asante sana daktari. Daktari Christine, labda watu wanataka kufahamu kimsingi surua, ukambi, measles ni nini? Ni kama ni ugonjwa ambao wengi huwa wanaopuuzilia mbali, hawaelewi ni nini.
Asante sana kwa hilo swala. Measles au surua ni ugonjwa wenye unaathiri watoto haswa, na sana sana watoto wa chini ya umri ya miaka 5. Na hii ugonjwa wengi wetu tunafikiria ni ugonjwa ya kuleta ile rashes, ugonjwa wa ngozi, lakini sio ngozi pekee. Ugonjwa wa surua ni ugonjwa wenye madhara sana kwa watoto. Kwa miaka yenye iliyopita, wakati hakukuwa na chanjo, ilikuwa ile sababu ya kwanza, the number one reason watoto walikufa sana. Na kwa nini hiyo surua inaua? Kwa sababu inaathiri kifua, inaleta ile ugonjwa tunaita pneumonia. Na kwa wale wanao survive, wale ambao hawatakufa, wanaweza wachwa na blindness, yani macho inapotea. Na kwa nini? Kwa sababu watoto wengi wetu hawana ile vitamin A ya kutosha. Na ndio maana unaona hata watoto wakienda clinic huwa wanapewa vitamin A. Lakini miaka ya kwanza kwanza hawakuwa wanapewa vitamin A. Na wakati chanjo haikuwa wanapewa, walikuwa wanapata hiyo surua na wengi wanakufa. Kando na surua kuna hii ugonjwa ingine inaitwa rubella. Na rubella inafanana na surua lakini sio haswa. Hiyo rash yake hiyo ya ngozi haiko sawa kabisa na measles, lakini madhara ya hiyo rubella ni kwa wale watoto wenye wanaozaliwa. Juu mama mwenye ako mjamzito, Hii miezi ya kwanza kwanza, miezi ya kwanza mitatu, akipata hiyo rubella, naye mtoto mwenye anangoja kuzaliwa akipata hiyo ugonjwa akiwa ndani ya tumbo ya mama, wakati anazaliwa, anazaliwa na madhara ya mifupa, madhara ya akili na hata ya macho na hata ya moyo.
Na daktari, kwa nini mmeunganisha kampeni hizi mbili pamoja, rubella na measles? Zinaoana wapi ndio muweze kuunganisha kampeni hii kwa pamoja?
Sababu ya na hiyo ni swali mzuri sana juu ni watu wengi sana wanajiuliza kwa nini tunaunganisha hizi magonjwa mbili. Ni kwa sababu ile chanjo yenye inapewa ugonjwa ya surua pia imetengenezwa pamoja na ya rubella. So inaitwa measles rubella. So ni chanjo moja ya kukinga hizo magonjwa mawili.
Magonjwa mawili.
Ni chanjo mbili zimechanganywa na kila mtoto anafaa apate chanjo mbili.
Aha.
Ukipe mtoto chanjo moja ile tu ya miezi 6, 9 na usifuatanishe na ile ingine ya miezi 18, hautakuwa umemkinga vipasavyo.
18. Mtoto vilivyo. Aha.
Na nikiongezea, Daktari Salim alisema kuna watoto wenye hawakupata chanjo wakati wa corona ilikuwa imevuma sana, na wengi walikosa ile ya
Naam. Naam. Labda walikuwa wanaogopa kwenda hospitalini, wanafikiria kuna corona.
wengi walikuwa wanaogopa, na wengine ni kusahau ya kwamba hizo chanjo ni mbili, wakaendea moja, na wale walikuwa na watoto wenye wamepita mwaka moja wakasahau kuendea ile ya pili.
Naam. Nilikuwa naangalia data za UNICEF juzi Jumamosi kule Kajiado ambapo hotuba ilitolewa kuzindua rasmi, na nikaona kwamba tunalenga asilimia 95 ya watoto wote wapate chanjo zote mbili, lakini kwa sasa ni nusu ya watoto wa chini ya umri wa miaka 15 ambao wamepata dozi zote mbili, ya miezi 9, ya miezi 18. Daktari, hatari iko wapi hapa? Kabla ya kwenda kwake Leila, naambiwa atakuwa Kasarani kutuonyesha kampeni hii rasmi kabisa inavyoendelea. Daktari.
Hatari kama Daktari Christian alivyosema ni kwamba ukipata zote mbili nguvu yake ile ya kukinga inakuwa bora zaidi. Ukipata tu moja inakuwa nguvu yake ni dhaifu na bado unaweza kuwa na ile hatari ya kupata. Kwa hivyo ni muhimu awapate zote mbili, na ndio kwa sababu serikali inalenga asilimia 95. Na pia tunataka kusema kwamba hii kampeni ya siku 10, kwa hivyo itaendelea, wale ambao hawajapata wataendelea kupata. Lakini pia tunataka kuhimiza na kusisitiza kwamba kampeni ikimalizika, vituo vyetu vya afya bado vinaendelea. Hii ile tunaita routine immunization. Kwa hivyo watu pia bado wanaweza kwenda katika vituo vyetu vya afya na wapate, hasa wale watoto ambao wamepata ya kwanza na hawajapata ya pili.
Daktari, ni utepetevu katika wizara yenu ya afya ama nini? Manake hatuwezi kuona nusu pekee ya watoto wa chini ya umri wa miaka 5 waliopata dozi zote mbili, na korona ni ya juzi tu, mwaka mmoja na nusu uliopita. Kwa nini wote hawakupata hii chanjo watoto?
Si utepetevu wa serikali kwa sababu chanjo iko. Na kama ulivyosema na pia daktari aligusia ni kwamba korona ilipotokea watoto wengi hawaji sasa kwenye vituo kupata hizi chanjo. Kwa hivyo ni watu kwamba hawajakuja kupata ile huduma ya chanjo. Wakija itapata. Sasa ndio kwa hivyo kwamba sasa sisi tumefanya jukumu la kwenda kuwapelekea majumbani.
Naam.
Kwa sababu sasa hii chanjo itapewa majumbani kwa sababu tumeona kuna ule upungufu asilimia karibu 50 hawajapata.
Hawajapata.
Lakini serikali tuko tayari, chanjo iko, haijakosekana, iko kwenye vituo vyetu, lakini tumefanya hii yani kama jitihada zaidi ili tuende kwa majumba tuweze kuwapata. Haswa hii tunaita mop up, kuwapata wale ambao hawakuwa kupata na walikuwa watakiwa wamepata.
Daktari, kwa nini chanjo hii ama kampeni hii ya surua na rubella haina moto na kasi sana ukilinganisha na ya polio?
Singesema haina moto kwa sababu yale ama njia ama vigezo ambavyo tunafuatilia kupatiana chanjo yote ndio tumefuatilia hata hii ya surua na rubella. Kwa mfano kuna wetu katika national level ambao walikaa chini pamoja, wakaarifiwa, wakaelezewa Kisha tukaenda chini tukaarifu kaunti zetu. Tumefanya hivyo. Kwa sasa pia tunawatumia wale tunawaita hudumu wetu nyanjani, CHVs. Kwa hivyo sisi mikakati yetu tunafuata vile vile.
Naam, safi.
Naam. Nyinyi pengine nyinyi wenye habari mtakiwa muipatie nguvu zaidi,
Angalia mko hapa kwenye NTVSasa.
na wengine wenzenyu pia muwahimize.
Na si ndio jukumu hili? Haya, moja kwa moja tuelekee Kasarani. Mtazamaji, unaonaje tujiunge na Leila Mohamed ambaye anafuatilia kampeni hii? Si kwamba tuandike na mate tu, wino upo kule nyanjani, wanachosema madaktari kinafanyika kweli? Leila, tupashe.
Naam, Lofty, unavyotazama sio akina mama tu bali akina baba pia wamefika hapa, hii ikiwa ni kampeni ambayo inafanyika kuanzia leo hadi wiki nzima kukamilika. Wazazi wenye watoto walio chini ya miaka 5 wanatarajiwa kufika hapa kupata chanjo hiyo, na utaniwia radhi kidogo niweze kutamka majina haya mawili kwa Kiingereza ndipo nisiweze kukinzana, yani measles and rubella. Shughuli hii wanasema kwamba iliweza kuanza mwaka 2020, lakini kwa sababu ya shughuli nzima ya COVID-19 wazazi wengi hawakufika hospitalini. Lakini wacha nizungumze kama mzazi wa kwanza. Tuzungumze na muuguzi huyu ambaye anaitwa Elsie Murugi. Hujambo? Unavyoendelea na shughuli hii, swali muhimu litakuwa kuna chanjo hizi mbili ambazo mtoto hupatiwa kwa miezi 9 na 18. Kwa wale ambao watoto wao wameshapata, kuna umuhimu wa kupata tena?
Kuna muhimu wa kupata tena kwa maana kumekuwa na outbreak ya measles katika kaunti ya Nairobi. So yenye tunapeana saa hizi ni hiyo ya campaign. So ingawa mtoto amepata, tunapeana kwa routinely, tunapeana two times at 9 months na 18 months. So kama amepata at 9 months na wiki 4 haijaisha, huyo ndiye hatumpi. Lakini kama alipata 9 months na bado ako labda 10 months kuendelea, miaka chini ya miaka 5, huyo bado anapata.
Basi wacha nikupe nafasi uweze kufanya shughuli yako. Baba, hujambo, unaitwa nani na ni kwa nini umeona umuhimu wa kufika hapa leo?
Majina naitwa Milton Masiolo, mwana outbreak imetokea ya measles, nikaona ni vizuri vyema nilete mtoto. Yalipo hiyo ya kwanza alishapata.
Ulipata kujuaje kuhusiana na kampeni hii?
Nilikuwa napita, nikapata na maafisa tukutana nao wakanielezea
Na sio wanaume wengi ambao wanashughulikia masuala kama hii ya kuwalinda watoto wao na afya yao. We ni umuhimu gani umekuleta hapa leo?
vile napenda familia yangu na pia najali maisha maslahi ya kesho. Yeah.
Wacha tutizame mwanao akipata chanjo hiyo, na ni kampeni ambayo kulingana na mashirika mengi ya kimataifa na humu nchini wanataka kuwapata wazazi katika kaunti 22 humu nchini. Kumbuka muuguzi alivyosema kwamba kumekuwa na maradhi haya kwa wingi. Mwaka uliopita walisisitiza kwamba sio wazazi wengi ambao walifika kuwaleta watoto wao kupata chanjo tofauti. Unapomzaa mwanao kuna chanjo kadha wa kadha ambapo huzipata kuanzia siku ambapo ya kwanza amezaliwa hadi miaka 2 hivi, na ni chanjo ambazo wanasema ni kinga thabiti kuwahakikishia kwamba wasiweze kuathirika na maradhi haya mengi zaidi. Huku kampeni hii ikianza, unatizama kwamba wanaishughulikia katika maeneo ambayo ni ya wazi na wala hawafiki majumbani mwa watu. Wanasema kwamba shughuli hii nzima ya kupata chanjo kupitia kudungwa kwa sindano ni muhimu kwa watu kufika katika eneo hili. Na sijui kama tunaweza kuzungumza na mmoja wa wakuu katika shirika la NMS ambaye ni Lilian Mutua. Habari ya leo na kampeni hii, tueleze ni muhimu gani kaunti ya Nairobi kushirikiana na mashirika kama vile UNICEF kuhakikisha kwamba watoto wengi zaidi hapa Nairobi wanapata chanjo hii.
Tumejihamasisha kutoka hapo Jumamosi na hii kampeni tunafanya kwa siku 10 ambapo tutamaliza tarehe 5. Na umuhimu wa hii kampeni ni kwamba tunaona kwamba wale watoto wanapata dozi ya pili ya measles, rubella vaccine, idadi yao imepungua, iko chini ya 50%, kuoneshana kwamba kuna watoto wengine ambao hawatapata kinga ambayo inastahili. Kwa hivyo baada ya kila miaka 3 ama miaka 5 tunapata kuchukua watoto ambao wako kwa huu umri wa chini ya miaka 5 na kuhamasisha kwamba wapate ile chanjo ili ugonjwa wa ukambi usiweze kuzidi katika nchi yetu, tukijua vizuri kwamba hasa sio watoto peke yake, mama ambaye ni mjamzito na hajakingwa na hii measles rubella na apate huo ugonjwa kama ni mjamzito, Huenda akapoteza ile mimba yake, ama akapata mtoto ambao viungo vyake havijaungika vizuri, ama hata akapoteza mtoto kabla kumpata.
Pasi na wengi kutazama swala hili kwenye runinga, mnatumia mbinu zipi kuhakikisha kwamba wazazi wanajitokeza kwa wingi? Nimemwona mmoja wa wale ambao kwa Kiingereza wanaitwa town criers, na shughuli hii mnaifanya vipi? Kulingana munakaa mahali pamoja ama mnatembea tembea kuhakikisha kwamba mnawafikia wote popote walipo?
Kuna kikosi kile tunasema ni cha ACSM ambacho ni cha Advocacy, Communication and Social Mobilization, na kinaangaliwa na wale tunawaita Health Promotion Officers katika kila kaunti ambayo inapatiana hii chanjo. County Health Promotion Officer kama vile mimi pamoja na kikundi chake na pia Community Strategy Focal Persons na Community Health Volunteers. Tumepatiwa jukumu ya kuhamasisha wananchi wajue kwamba hizi chanjo ziko. Tumeandika barua tukapitisha kwenye makanisa ama madhehebu tofauti, misikiti, temples, na pia tumehusisha kupeleka kwenye shule. Kama hapa Nairobi tumepitishia through the education directors, na pia tunapitia nyumba hadi nyumba kutumia wale community health volunteers ili waangalie watoto ambao wanasimamia manyumba yao, kwamba wale wako katika huu umri wanapata zile chanjo. Kwa hivyo tunajihamasisha pamoja na mashule, madhehebu na Wizara ya Afya, na pia kutumia watu kama wale National Government Administration Officers. Kwa hivyo utaona hata wakati mwingine tunatembea na machief, ward administrators, sub-county administrators, na pia watu wa madhehebu wamejitokezea pia kutembea nasi kwa ajili wanajua mahali watu ambao wanakuja kuabudu kwa madhehebu yao wako. Lakini tuna changamoto katika elite society. Hapo tu ndio tuna changamoto, wanasema lazima waulize madaktari wa watoto wao. Kwa hivyo tunasema pia hao ni Wakenya, na wasipolinda watoto wao, watoto wa Wakenya wengine watakuwa hatarini. Kwa hivyo ni jukumu yetu sisi wote tujihamasishe watoto wetu wapate chanjo.
Asante sana. Tunajua kwamba kuna ushirikiano kati ya NMS pamoja na mashirika kama vile UNICEF ambapo tutaweza kuzungumza na mkuu ambaye anatarajiwa kufika hapa wakati wote sasa. Lakini Lofty, umeambiwa kina nyinyi ndio ambao mnafanya kwa shughuli hii inakuwa ngumu zaidi, nyinyi ambao mnasema ni lazima muweze kupata ushauri kutoka kwa madaktari wenu, yani pediatricians. NMS inasema kwamba ni muhimu kwa kila mmoja kufika, na unavyotazama hapa sio akina mama tu bali akina baba. Kwa hivyo Lofty, nakupa changamoto kuu siku hii kama unaye mwanao nyumbani uhakikishe kwamba ameenda kupata chanjo hii muhimu ya measles na rubella. Na kurejesha studio kwa sasa, lakini tutaweza kuzungumza zaidi kuhusiana na swala hili la kampeni hii ambao wanasema ni ya siku 10 kuanzia leo hadi wiki itakayokuja.
Naam, Leila, ukisema kina sisi nilikuwa nafikiri unasema wakina wanaume ama kina baba, lakini ni wazi wako pale wanajitokeza. Lakini Leila tu, baada ya Kasarani, pengine hapa Nairobi, mtu akitaka kupata chanjo hii asubiri wapi ama atulie hapo alipo wanakwenda walio Nairobi?
Lofty wanasema kwamba kampeni hii ni ya kuhamahama, ni ya kaunti nzima, na watakapomaliza hapa wanatarajiwa kuenda katika kijiji kingine. Hapa nipo ni katika kijiji cha Hunters, wadi ya Play City, hapa ni Kasarani. Na vile vile wanasema kwamba wauguzi wao kutoka maeneo yote hapa katika kaunti hii ya Nairobi wako kila mahali, kila kijiji, kila eneo kuhakikisha kwamba shughuli hii inaenda sambamba moja kwa moja, na hawabagui, hawachagui. Wanasema watagonga katika kila nyumba kuhakikisha kwamba kila mtoto anapata chanjo hii muhimu, wakisema kwamba ulivyomsikia yule mama akisema kuna baadhi ya wazazi ambao wanakataa kupata chanjo hii, kuna baadhi ya shule ambazo wanakataa baadhi ya maafisa wa kaunti kuingia pale mpaka wapate idhini kutoka kwa wazazi, ila kaunti inasema kwamba inawarai waweze kuwakubalia kwamba shughuli hii ni muhimu sana. Kwa hivyo sio tu hapa Kasarani, ni kila pahali katika kaunti hii, na nilivyosema hapo awali ni kaunti 22 ambazo zimetajwa kwamba kuna uwezekano mkubwa kwa kuwa na mlipuko wa maradhi haya mawili.
Asante sana Leila Mohamed kutoka Kasarani anatupasha. Mtazamaji, ni ile gangaganga ya waganga ile, haitamlaza mgonjwa na matumaini, ila ni watoto wote nchini Kenya wataishi kwa matumaini. Unaonaje mtazamaji, tuchukue pumziko fupi kidogo, lakini usiondoke, maana nikirudi nasoma jumbe zako na vile vile madaktari bado wako. Maswali yako yote yatajibiwa leo kuhusiana na ukambi, surua pamoja na rubela. Usiende mbali.
With all due respect,
With all due respect,
COVID-19 crisis was, it's not just a health and economic crisis, but it's more also a corruption crisis.
do as I say, not as I do. And the consequences of that then demonstrate that you put people at risk.
was it necessary to hold the Madaraka Day celebrations in Kisumu County the way it did?
But I don't think Madaraka Day celebration really had anything to do with the spiking with COVID-19. We really were never really prepared to deal with the pandemic.
Isheya Multi-Business Card is an innovative product that consists of 5 businesses, of which you can run 4 of the businesses simultaneously.
Sea turtles in Watamu are a spectacular scene, but their survival now hangs in the balance as they increasingly get poached for their meat and oil.
To report gender-based violence, call the toll-free line 1195, download the Komesha Dhuluma app, or dial *483*306#. Kuwa Bazu True.
I went around, I talked to different people, I look at the market, I look at the economy, I look at the trends in Kenya, I read lots of Euro Monitor reports, and what I actually found that there was a need for a powerful and effective skincare line in Kenya. Gosh, to be honest, I was really bad. I didn't do so much work on the accounting. But within 2 years, I was like, gosh, you've messed, eh? It's not just about the money, it's the solutions. I see the market as a cake. There's a slice for everyone. As long as I do a great job, as long as I deliver.
Unatazama NTV Sasa kwa ushirikiano na Wizara ya Afya.
Karibu tena mtazamaji, unatazama NTV Sasa, na leo tunaangazia maradhi ya surua, ukipenda ukambi, pamoja na rubela, na ni katika kampeni hii ya UNICEF pamoja na Wizara ya Afya nchini kudhibiti maradhi haya ili watu wote wapate chanjo nchini Kenya, chanjo zote mbili kuanzia tarehe 26 Juni Jumamosi ilipozinduliwa hadi tarehe 5 Julai. Kwa hivyo leo tunakufahamisha yote ya kujaa na kupwa kuhusiana na surua na rubela. Maswali mengi kabisa yameangaziwa hapa, hata kutoka nyanjani atakuwa anajibiwa, lakini lako wewe mtazamaji hapo ulipo kwenye mtandao, je, mtoto wako amepokea chanjo ya surua ama ukambi hapo ulipo? Je, mtoto wako amepokea chanjo dhidi ya maradhi haya ya surua hapo nyumbani ulipo? Na naona wengi wanauliza kama Miss Princess anasema kwamba chanjo ya pili ilikuwa haipatikani hospitalini wakati wa corona Lofty. Na swali, mtoto akipata chanjo ya pili sasa itakuwa sawa na lazima apate zingine mbili? Pili, kwa sisi ambao tuko Ruiru Kiambu, tunaweza kupata vipi hospitali nyingine ya kwenda kupata chanjo hii? Daktari, sijui kama umemuelewa Daktari Christine swali lake huyu.
Nimeelewa.
Umelielewa? Hebu mjibu tukisonga.
Asante sana kwa hilo swali. Nataka kusema ya kwamba kama mtoto alikosa hiyo chanjo ya measles rubella wakati uliofaa juu pengine hazikuwa kwa hiyo hospitali fulani, hii ni jukumu mzuri sana lake kupata. Na hizi chanjo hata zinapatikana kwa private hospitals Kama Aga Khan wako nazo, Gertrude wako nazo, hizi za campaign zimepeanwa.
Daktari, sijui labda nimsaidie tena huyu ka princess. Anauliza mtoto alikuwa amepata chanjo ya kwanza miezi 8, ya kwanza miezi 9 kunradhi, alafu corona ikaja akashindwa kwenda hospitalini akapitisha labda ile miezi 18. Je, aanze upya ya kwanza maana alipitisha muda, apate tu ya pili na asonge mbele?
Hataanza upya, hataanza mpya, apate tu ya pili na asonge mbele.
Kuna swali pia limeulizwa pale na mwingine anauliza, je, iwapo mtu alipata tayari kampeni hii ambayo imeanza apate zote mbili ama ache? Maana alikuwa ashapata, lakini nyinyi mmesema kampeni ipo sasa, azipate tena ama aseme mimi nilikuwa nayo mtoto wangu hata kama iko chini ya miaka 5?
Wacha nichukue hili jukumu la kuongelea maneno ya campaign.
Ehe.
Wakati campaign zinakuja, hata kama ni ya polio au ni ya measles rubella, hizi zinaitwa supplemental, ni kumaanisha za ziada. So hatuhesabu zile chanjo mtoto amepata. Wakati campaign inakuja, kila mtoto mwenye amefika hiyo umri, kama tuseme kwa mfano sasa, wale watoto wenye wanapewa hii ya measles rubella ni miezi 9 hadi miaka 5.
Aha.
So kama mtoto wako ako kwa hiyo group, aende apate.
Ehe. Hakuna nyongeza mbili, hakuna kuzidi, hakuna kusema amezidisha,
Hakuna kuuliza, hakuna kusema amezidisha, hakuna kusema daktari wangu pediatrician amesema asipate.
alipata tayari.
Mimi ni pediatrician na nimekuja kwa hii show on behalf of Kenya Pediatric Association. Na sisi wote pediatricians tunaunga mkono hii campaign.
Aha. Umeleta hoja nzuri, wacha nimlete daktari, manake hapa kuna muungano wa madaktari wa watoto, kuna wizara ya afya. Nimeona kumekuwa na mkirizo, mkinzani na vuta nkuvute kati ya wizara ya afya ikifanya kampeni na watu walio na madaktari binafsi, haswa madaktari wa watoto. Wanasema mtoto wangu mimi ana daktari binafsi. Mnatatua vipi hili swala? Manake limejitokeza kule Kasarani.
Naam, si Kasarani peke yake na si katika hii chanjo peke yake. Wakati mwingi ambapo tukiwa na chanjo tunataka tunafanya kampeni, huwa tunasikia watu wengine wakisema kwamba mpaka nimuulize daktari wangu wa watoto, mpaka nimuulize daktari wa watoto. Na tumelitatua hili kwa kushirikiana na shirika la KPA, Kenya Pediatric Association, na ndio daktari mwenzangu yuko hapa. Huwa tunaenda tunakaa nao pia, kama wana maswali pia wanatuuliza, tunawaambia hii ndio tunataka kufanya, tunakubaliana. Na kama pia ulivyomsikia Daktari Chris anavyosema, chama chao cha madaktari wa watoto wamekubaliana na kwamba hii ni sawa. So kwa hivyo sisi huwa tunatatua, tunawaalika wenzetu katika hichi chama cha Kenya cha madaktari wa watoto. Tunazungumza nao, tunakubaliana ili nao pia watusaidie kwa kama kuhamasisha na pia kuwaelezea ambao ni wateja wao, wale watu ambao wako na madaktari wa watoto.
Naam. Aha.
Naam.
Safi kabisa. Wacha tupate swali lingine ama mchango mwingine kutoka kwa DJ Bing Kenya. Anasema sina mtoto ila nafahamu umuhimu wa chanjo hii, kwa hivyo ningewashauri wazazi wote wachukue hatua ya kuwapa watoto wao chanjo. Bing Kenya, unangoja nini? Supate mtoto pia wewe jamani, uweze kumpeleka akapate chanjo. Haya, maswali na yanazidi hapa. Kuna swali pia limeulizwa, daktari, labda tuanze na wewe. Iwapo mtu amepata chanjo zote mbili na amekuwa mkubwa, kuna uwezekano kwamba aweze kupata athari ya ugonjwa huu wa surua? Maanake kuna mtu anasemekana alikuwa umri wa miaka 13 na akaonyesha zile dalili za ukambi ama surua. Uwezekano upo?
Naam, uwezekano upo, na pia kwa mtu mzima uwezekano upo, haswa kama nguvu zako za kinga zimekwenda chini. Pengine kwa mfano kama ni mtu hajakuwa mtu mzima, pengine ni kijana ama ni mtoto, pengine lishe lake likawa sasa si njema, akawa na malnutrition, akawa sasa na shida ya kula, bado unaweza kupata. Ukiwa pia na pengine shida nyingine ambayo imefanya kinga yako ikaenda chini, pengine ni ugonjwa mwingine, pengine ni tuseme ugonjwa wa saratani, inaweza kufanya kinga yako iende chini. Wakati mwingine pia pengine kuna madawa mengine unaweza kuwa ukitumia kwa kufanya nguvu yako ile ya kinga ikawa chini. Pia tunajua kwamba watu wakiwa na shinikizo zaidi la kichwa, amekuwa na mambo ambayo yanamtatiza, amekuwa na shida fulani, ile nguvu ya mwili huwa inakwenda chini. Pia tunajua kwamba wanafunzi wakati wa mitihani Nguvu yao ya kinga kidogo huwa inakwenda chini. Haya ni mambo ambayo yanaweza kusababisha mtu akapata ugonjwa hata kama umepata chanjo.
Aha. Tutakuwa tunarudi kuangalia dalili za ugonjwa huu wa surua pamoja na rubela muda si mrefu, lakini tukukumbushe tu mwelekezi wangu ukituwekea ile orodha ya zile kaunti 22 ambazo zinalengwa. Iwapo unatoka katika hizi kaunti ambazo tunakuonyesha 22, basi fanya hima ukimbie na uwe chonjo pale mlango ukigongwa, jamani, madaktari wafungulie ili uweze kupata chanjo kwa watoto wako. Kaunti ya Kilifi, Mandera, Wajir, Garissa na Baringo ni kaunti tano za kwanza. Vile vile tuko na Pokot Magharibi, Turkana, Tana River, Trans Nzoia pamoja na Elgeyo Marakwet. Mbali na hizo kunazo kaunti nyinginezo ambazo zinalengwa katika kampeni hii, kaunti ya Busia, Homa Bay, Migori, Kisii na Kajiado, ambapo ndo uhamasisho huu na kampeni ilizinduliwa juzi Jumamosi. Alafu kaunti ya Nairobi tumeona Kasarani na maeneo mengine kampeni inaendelea tayari. Tukirudi bondeni kule Bomet, Bungoma, magharibi mwa Kenya, Kakamega pamoja na Narok na Vihiga. Naam, hizo ndo hizo kaunti 22 ambazo zinalengwa na Wizara ya Afya na shirika la Hazina ya Watoto UNICEF. Daktari Christine, dalili ni zipi mama angalie? Labda hatusubiri mpaka dalili zijitokeze, maanake tuna kinga, lakini huenda watu wanasema hata hii rubela yenyewe hatujui ikoje, ukambi wenyewe ama surua hatujui ikoje. Waone dalili gani ndo labda wajue mimi nilichelewa hapa. Na je, anaweza mponyesha, anaweza ponwa yule mgonjwa, anaweza pona iwapo dalili zimejitokeza, maana hakupata chanjo?
Asante sana kwa hilo swala, na ninatarajia hatutafika hapo pa kuponya, tukinge, kwa sababu hii ugonjwa ya surua ni ugonjwa tunaita infectious sana, ni ile number one infectious disease kwa dunia.
Naam, kwa kuponya tukinge.
Ikipata mtoto mmoja, kusambaza kwa watoto wengine ni haraka sana. So hata ni ile ugonjwa ikipatikana mahali, lazima Wizara ya Afya wajulishwe kuna ugonjwa wa surua mahali, hiyo ni outbreak tayari, ndio wakimbie haraka. So dalili zake za kwanza kwanza ni hii ngozi inakuwa na rash nyekundu sana. Hata kwa mtu mweusi unaona hata hiyo wekundu, na inakuwa inaanzia kichwa ikiteremka.
Naam.
Kitu ingine unaona ni macho inakuwa mekundu kabisa, alafu kikohozi na joto liko kali sana, joto ya juu sana. So hizo ndizo dalili za ugonjwa wa surua.
Na ni wakati gani mtu atakuja kupoteza macho? Maana nakumbuka ukigusia na pia nishashuhudia nafikiri watu wakisemekana, maanake vile vijipele vinakuja vinaingia mpaka labda kwenye macho. Ni kipindi gani mpaka mtu atapoteza macho sasa?
So hizo dalili zenye nimetaja ni zile dalili tunaita mild, yani za kwanza kwanza, na ni zile dalili unaona kwa mtoto mwenye ako na afya mzuri, mtoto mwenye hana ile tunaita malnutrition.
Dalili hafifu zile.
Lakini kwa watoto wengi wetu afya yao, yani wanakuanga na hiyo malnutrition sana sana, vitamin A kwao inakuanga chini. Na niligusia nikasema vitamin A ndio kitu ambayo inakinga sana kwa hiyo kupoteza macho. Unasikianga mama akiambia mtoto si ukule carrot ndio uweze kuona, na hiyo ni ukweli juu vitamin A ndio inakuanga kinga ya macho.
Uweze kuona.
So unaona complications za hiyo surua ni kupoteza macho, lakini kupoteza macho haiui. Ile inaua ni pneumonia. Kitambo pneumonia kutokana na measles ilikuwa one of the leading killers za watoto.
Naam.
So tukienda kwa ugonjwa ya rubella, nayo rubella ni kama tu measles, ziko kwa class moja, zote ni virusi. Lakini rash ya rubella ni ile unaiona kwa umbali, na hata joto yake haikuangi kali, na macho haikuangi nyekundu, na hawakuangi na hiyo kikohozi.
Naam.
Lakini sababu ya kuogopa hii rubella ni ile madhara inaleta kwa wamama wajawazito wenye wakipatana na mtoto mwenye ako na hiyo rubella na awaambukize wakiwa kwa ile miezi ya kwanza ya mimba, nayo mtoto anapata madhara ya viungo, anapata madhara ya moyo, Na hata unasikianga wale watoto wengine wanahitaji upasuaji wa moyo ni kwa sababu ya hiyo rubella.
Aha. Rubella.
Madhara mengine ni ya ubongo na mengine ni ya macho.
Swafi. Hili swali la pili wacha nimuulize Daktari Salim.
Yeah.
Je, mtu anaweza pata uponyaji? Kuna dawa mbali na hii kinga iwapo sasa dalili zimeshajitokeza tayari zaonekana?
Haya magonjwa yote mawili hayana tiba. Magonjwa mengi ya virusi hayana tiba, lakini ukishikwa nayo tutatibu lile lilijitokeza. Kama ni pneumonia imejitokeza, tutatibu ile pneumonia. Kama ni macho yamekuwa yana tabu, yamekuwa mekundu, tutajaribu kukusaidia yale macho.
Naam.
Kama ni sehemu nyingine, kwa sababu hasa ugonjwa wa surua, kwa sababu unaathiri ile tunaita cell membrane, mucosal membrane, sehemu yoyote ambayo iko na hii membrane ambayo ni ndogo.
Daktari, hebu nikuzuie hapo hapo kidogo. Nafahamishwa kuna mpigaji simu hapa, hatutaki tumpoteze. Elsie kutoka Nairobi ana swali, wacha tuchukue alafu tutarudi kwako. Elsie, tupe swali lako tukujibu.
Swali langu ni kuwa kama mtoto alipata hiyo vaccine ya measles at 9 months and 1.5, na hii outbreak anafaa tena kupewa ama hizo mbili ziko sawa?
Mmemsikia daktari?
Na tunamsikia.
Naam, tunakujibu Elsie, asante sana kwa swali lako.
Ndio anafaa kupewa katika hii campaign, hata kama mtoto wako amepata chanjo zote mbili za measles, lakini iko chini ya miaka 5, kwa sababu tunachanja kuanzia miezi 9 mpaka
Asante.
Miaka 5.
miaka 5 ni miezi 59. Kwa hivyo tunachanja. Kwa hivyo LCP ndio itakuwa ni sawa, mtoto bado apate chanjo hii kwa sasa wakati wa kampeni, hata kama alipata chanjo zote mbili.
Safi. Tutakuwa vile vile tunamtafuta Leila baadaye kama kuna tukio lolote kule aliko ama amesonga maeneo mengine atujuze, lakini kwanza nimekukata kalima, labda umalizie daktari kuhusu tiba.
Naam, nilikuwa nasema hakuna tiba wa ugonjwa wa surua ama yakikushika, lakini ili tunatibu kile kilichojitokeza. Dalili gani uko nayo? Kama uko na pneumonia, tunakutibu pneumonia. Kama kuna sehemu imeathirika kwa sababu ya ugonjwa, ndio tunatibu. Kwa hivyo hakuna tiba. Naam.
Hakuna tiba, hakuna tiba. Na muendelea kusukuma maswali yako, tunatibu zile dalili.
Tunatibu dalili. Naam.
Maswali yako at NTV Kenya, at Lofty Matambo, tumia alama ya reli ya NTVSasa. Tutakuwa tunajibu maswali yako wakati kampeni hii imeanza rasmi. Naam, daktari, katika lengo la tatu, malengo endelevu ya Umoja wa Mataifa ni kwamba kuwe na afya na kila mtu awe na afya kote duniani. Na sijui kama hili tutaliafikia vipi. Ni changamoto gani ambazo katika kampeni kama hizi tumekumbana nazo nchini Kenya na mmepanga labda kushirikiana na Wizara ya Afya kuzitatua katika kampeni hii ya Surua na Rubella?
Samahani, sijaelewa swali.
SDG.
Kwa mujibu ya malengo endelevu SDGs, lengo la tatu ni kwamba dunia nzima kila mtu awe na afya bora na imfikie kila mtu. Kumekuwa na changamoto hapa nchini Kenya kutokana na labda matatizo ya kifedha na kadhalika. Tumezungumzia changamoto kati ya muungano wenu na Wizara ya Afya. Safari hii mnalenga vipi kutatua haya matatizo na changamoto ili kampeni hii iwe ya fanaka?
Ah, asante, nimekuelewa sasa. Kwangu mimi kama daktari wa watoto, kitu moja nimeona ambayo inaleta changamoto sana ni watu kuogopa chanjo. Kumekuwa na ile hofu na rumors, chanjo zingine si mzuri, chanjo zingine zitaleta ulemavu
Zingine zitazuia uzazi,
zingine. Hata niliona mama mwingine mzee alikataa chanjo ya COVID akasema inafanya watu wasizae, na mimi nikajiuliza kwake yeye kama mzee inamuadhiri aje, lakini sikumuuliza hivyo.
labda bado anataka watoto.
So kitu ningehimiza wazazi ni hizi chanjo ndio zimeshikilia watoto, na ndio maana magonjwa ingine hatuyaoni.
Naam.
Kama hii measles, ni wengi sana hawajawahi kutana na measles. Hata polio ni wengi sana hawajawahi ona polio. Lakini tukiondoa hizi chanjo au watu wasikize hizi rumors, waache kupeleka watoto chanjo, utaziona hizi magonjwa zikiwa kama zamani za kale, zikiathiri watoto, hata magonjwa za TB, hizo zote utaziona zikirudi.
Naam.
So kitu ingine ningeambia watu,
Daktari, sijui kama utaniruhusu kwa heshima yako tuzungumze na Abi kupitia simu, alafu utamjibu pamoja na kumalizia. Abi kutoka Nairobi, uliza ujibiwe.
Hello.
Halo Abi.
Nina swali.
Naam.
Nilikuwa nataka kujua kwani hii measles hata baada ya mtu ashakuwa immunized yaweza kumshika pia akiwa mkubwa?
Naam, asante. Nafikiri tu
Kama mimi nilishikwa nikiwa na miaka 13, lakini nilikuwa nishachanjwa. Sasa nitaka kujua kama inarudi, yani baada ya kuchanjwa bado wapata unaweza shikwa na measles yani.
Asante sana Abi kutoka Nairobi. Tumelijibu swali lakini labda tupanue zaidi na kuangalia nguvu za hizi chanjo. Kwa nini mtu achanjwe na bado apate kama Abi anavyosema alipata miaka 13 na alikuwa amechanjwa?
Asante sana Abi kwa hilo swali. Kitambo measles ilikuwa inapeanwa kama chanjo moja, na chanjo moja haipeani ile kinga yenye inatakikana kuzuia ugonjwa, na hiyo ni kinga yenye iko zaidi ya 95%. Ni lazima mtu apate chanjo mbili ndio apate kinga yenye iko juu. Zaidi unaweza pata hiyo ugonjwa ya measles, lakini sana sana ugonjwa wa measles inakupatia kinga ya maisha. Ukipata ugonjwa ingine yenye inafanana na hiyo surua, mtu anaweza sema ni surua, lakini yaenda kuwa si surua.
Aha.
Lazima kufanyiwe utafiti, na ni ile utafiti ya kutolewa damu, kuangaliwe kama ukweli ni ugonjwa wa surua ulipata ama ni ugonjwa yenye inafanana na surua. Na sijui kama Daktari Salim uko na la ziada?
Kuongezea na hilo, kwa nini tupewe chanjo na bado tukamatwe na surua?
Nikiongezea tu kwanza sababu sisi ambao tumefanya hii kampeni kwa sababu kuna maambukizi yamejitokeza, na yakijitokeza ni rahisi kuambukiza watu wengine hata kama ambao walikuwa wamepata chanjo. Na pia tujue kwamba chanjo yoyote, chanjo nyingi hakuna 100% kwamba itakukinga.
Aha.
Sana huwa ni 95%.
Naam.
Kwa hivyo bado kuna ile nini kwamba tunasema nafasi ya mtu bado kupata, haswa kama kuna mambo mengine ambayo yamepunguza nguvu yako. Kwa hivyo kumjibu tu kwa ufupi ni kwamba inawezekana na kwamba chanjo zote si 100% kwamba itakukinga.
Tusalie kwako. Asante sana daktari kwa jibu hilo. Kuna swali laulizwa hapa kuhusiana na labda korona imeathiri vipi kampeni hizi za chanjo zinginezo, manake kule Trans Nzoia tumepata ripoti kwamba wengi wamekataa kujitokeza tangu uzinduzi wa kampeni hii Jumamosi kwa sababu wanahofia korona. Kunani daktari?
Naam, corona kusema kweli imeleta matatizo katika shughuli zetu za kutoa huduma zote, si katika tu hii kampeni, lakini tulikuwa tumepanga mikakati ya kwamba wale kwamba wanatoa chanjo wamejikinga. Hata wauguzi wetu wa nyanjani safari hii tumewapa barakoa, tumewapa pia hizi face shield ili wakienda kule majumbani wawe wamevaa, na ikiwezekana ule utengano wa mita 1 na upana wa mita 1.5 bado uwe. Ni kweli corona imetuletea matatizo, lakini tunawahimiza watu ya kwamba tumechukua hatua zote ambazo zinaweza kuzuia. Kwa hivyo tunawahimiza ili waje wapate hii chanjo, wapate watoto wao hii chanjo ili waweze kukingwa
Naam, swafi. Daktari Christine, kuna mtu hapo ameandika ujumbe ambao unanichekesha kidogo, lakini nitaurusha kwako. Anaitwa Konga George, na kama sijakosea huu bwana, sijui kama ni daktari ama ni afisa wa afya, lakini hili jina nalifananisha na bwana fulani kule Kilifi anafanya hii shughuli. Anasema chai masala na vitumbua vitafanya miujiza katika mnayoyazungumzia. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo huzuia surua ama ukambi kama anavyosema chai masala na vitu kama hivyo.
Hapana. Hata mimi wacha tu nicheke.
na vitu bora.
Na ni vizuri sana ameleta hilo swala kwa NTV ndio watu wasikize.
Naam. Ehe, waambie wanasikiza sasa.
Njia tu ya kujizuia kutokana na ugonjwa ya measles au surua na rubella ni chanjo pekee.
Ehe.
Chanjo pekee.
Hakuna mbinu za kitamaduni. Nakumbuka tukiwa wadogo tulikuwa tunavurugiwa miti kwenye maji alafu unamwagiwa mwagiwa hivi, naambiwa pia inaweza kukinga. Unasemaje kuhusiana na mbinu zingine zingine?
Haiwezi juu hii measles inapitia kwa hewa. Ni kama tu corona. Ukipatana na mtu mwenye ako na hiyo surua na tuseme akohoe, itakupata tu. Hata kama umekunywa kibuyu mzima ya masala, itakupata tu.
Ehe. Naam.
Yeah.
Kwa hivyo kinga ni chanjo.
Kinga ni chanjo, chanjo pekee.
Na chanjo pekee. Haya, tupate kauli yako ya mwisho daktari, tukimalizia. Daktari Salim.
Mimi nitaka tu kuwahimiza wazazi wote ambao wako na watoto chini ya miaka 5 wachukue hii fursa na nafasi ili waweze kupatia watoto wao chanjo ili tuweze kuzuia. Nataka tu kugusia kwamba daktari alivyosema, kama nchini Kenya tungekuwa tupate chanjo tukiwa watoto tukiwa wengi, tunajua nchi zingine hata sasa watu wazima wanakufa kwa polio. Kwa hivyo chanjo inatusaidia sana nchini Kenya, na tuchukue hii fursa tuweze kuwapatia watoto wetu chanjo.
Aha. Na asante sana mtazamaji kwa kutazama. Tumekuwa na Daktari Christine Chege ambaye ni daktari wa watoto chini ya muungano wa KPA, madaktari wa watoto, yuko kwenye ile bodi. Alafu Daktari Salim Hussein ni mtaalam huyu wa wizara, kutoka Wizara ya Afya, afya ya msingi. Na mie ni wako Lofty Matambo, nasema asante sana kwa kampeni hii ambayo imedhaminiwa na UNICEF na Wizara ya Afya nchini Kenya kupata kampeni ambayo inaanza tarehe 26 Juni hadi 5 Julai. Lakini kabla kuondoka, wacha tukufahamishe tena, iwapo unatoka katika hizi kaunti kuna hatari ya surua na rubela, kimbia jamani ukapate chanjo. Kaunti 22 ya Kilifi, Mandera, Wajir ama Wajir ukipenda, Garissa na Baringo. Kuna West Pokot ama Pokot Magharibi, Turkana, Tana River, Trans Nzoia, Elgeyo Marakwet. Kaunti zinginezo ambazo zimelengwa ni pamoja na hizi hapa ambayo kaunti ya Busia, Homa Bay, Migori, Kisii, Kajiado. Iwapo uko Nairobi, changamka na watoto wako pia apate chanjo. Bomet vile vile, Bungoma hamjaachwa nyuma, Kakamega, Narok na Vihiga, madaktari wanakuja. Tafadhali watoto wapate chanjo. Asante sana. Naam, nakutakia utazamaji mwema wa NTV. Mwendo wa saa 7 Smrita atakuwa anaingia kukujuza mengi kwa lugha ya King'eng'e. Mie nasema kwa heri ya kuonana.